Nawaomba walimu wakuu muweze kutenga vyumba katika mashule yenu ambayo itawasaidia watoto wa kike kuweza kujikinga kipindi watakapopatwa na hili tatizo au watakapokuwa katika mzunguko wao shuleni, ili waweze kumudu masomo yao na kupunguza utoro. Na tatu, tunaiomba serikali iweze kuunda sera ambayo itaweza kupunguza utoro shuleni na kukabiliana na
Tulifanikiwa kufanya utafiti katika baadhi ya shule. Tuliongea na wanafunzi zaidi ya 200 wa kike katika shule tofauti tofauti. Tuligundua mambo yafuatayo: ukosefu wa sanitary pads, taulo za kike. Watoto wa kike mashuleni wana tatizo kubwa la sanitary pads, na hii imesababisha wanafunzi wa kike kutofaulu au kutohudhuria masomo yao kwa mwezi siku 3 mpaka 5. Kwa mwaka ni siku 60, sawa na miezi 2. Kwa hiyo mtoto wa kike anakosa masomo yake kwa mwaka mzima miezi 2, kitu ambacho kinamsababisha ufaulu wake wa masomo unashuka. Tumegundua mabinti zetu hawa wanatumia vitu ambavyo ni hatarishi. Kwa mfano, wanafunzi wa kike wamekuwa wakitumia vitu kama karatasi, majani, michanga, tishu na magunzi na vitu vingine ambavyo ni hatarishi kwa afya zao.
Wako kwenye process ya awali kabisa. Inawezekana tukawa tuna ushauri mkubwa kwao, wa msingi kwao. Ndio hawa wasiondoke tena baadaye ukaanza kuwapigia simu. Kwa nini usitoe ushauri hapa hapa?